Mama mwenyewe alishaahidi katiba mpya itapatikana ndani ya siku 100 za utawala wake, na sio kaahidi kwa maneno, akaenda akaiweka kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwenye ilani ipo kwamba katiba, msiwe na wasiwasi, nichagueni. Watu wamemchagua 98%. Tutapata katiba ndani ya siku 100. Anaibuka mtu bungeni, Juma Homera, anasema hivi, katiba itapatikana maliziano yakiwepo. Swali, wewe ungekuwa unaulizwa sasa kati ya Samia, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Juma Homera, waziri wa mambo wa katiba na sheria, unamwamini nani kuhusu swala la katiba mpya? Mimi namwamini Samia kwa sababu yeye katuambia ni siku 100. Sasa zimeshafika hizo 100 ama bado, inategemea na wewe jinsi unavyohesabu. Kuna wengine wanahesabu labda bado zile 100. Lakini hamna mahala popote kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi wameeleza swala la katiba mpya litapatikana baada ya maliziano. Haipo, haipo. Hakuna mahala popote kwenye hotuba za rais wakati wa kampeni kasema katiba itapatikana kwa maliziano. Lakini Juma Homera yeye anakuambia sikilizeni, katiba itapatikana baada ya maliziano, na msipoliziana haipatikani. Huku ni kukichonganisha Chama cha Mapinduzi na wananchi. Chama kimeandaa ilani yake bora kabisa, kimewaambia watu tulieni, hamna haja ya maandamano, siku 100 mtapata katiba yenu. Na mimi nawaambia watu wawe watulivu. Unaweza ukawa na hesabu kinyume nyume ikawa zile 100 bado. Lakini hata kwenye vitabu, kwenye Qur'an tukufu tunaambiwa in ala maswabirina, watu wasubiri siku 100 sio mbali, zitatimia tu. Hatuna haja ya kugombana kwa sababu ya katiba mpya, kwa sababu hata hii katiba tuliipata bila maliziano. Hii tuliipata bila maliziano hii. Hii hapa hii. Na tulipata ndani ya siku 20 hii katiba hii. Tuliipata bila kugombana. Kwa hiyo bado mimi naendelea kumwamini Mheshimiwa Rais Samia.
Madeleka, Waziri Katambi ametoa shilingi milioni 100 kuhakikisha kwamba wale watu wote watakaokuwa wanatoa taarifa zitakazosaidia kudhibiti uhalifu au kuzuia watu wanaotaka kufanya uhalifu nchini wanapata kama reward au motisha.
Ndio.
Hili likoje kwa upande wako wewe?
Ni vitu visivyoeleweka kabisa. Kwa sababu nchi hii imekuwa salama muda wote, ndio maana inaitwa kisiwa cha amani. Tanzania mpaka ikaitwa kisiwa cha amani, maanake usalama wa taifa wamefanya kazi yao vizuri mno ya kutukuka. Polisi wamefanya kazi yao vizuri sana. Jeshi limefanya kazi yake vizuri mno, jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania na vyombo vingine. Leo baada ya miaka zaidi ya 60, mtu anakuja kukuambia kwamba eti ni mpaka waziri atoe milioni 100 ndio vyombo viweze kujua kwamba nani anataka kupanga mipango ya uhalifu. Ni kutokujua historia tu. Mimi naviamini vyombo vimekuwa vikitulinda vizuri sana, vinajua kazi yao, ni weledi, wanajua taarifa wanazipataje, na wamekuwa wakifanya hivyo siku zote. Lakini wale watu ambao wanataka kufanya vurugu, wale ambao wanalipwa, serikali hata isihangaike nao sana. Serikali isihangaike sana na watu hao ambao wanapanga kufanya vurugu na matukio mengine ya uvunjaji wa amani kwa kulipwa fedha. Na bahati mbaya au bahati nzuri tuliambiwa kwenye hotuba ya Chande, uzoefu unaonyesha watu ambao huwa wanalipwa kati ya shilingi 5,000 hadi 10,000 ili wafanye vurugu. Nataka nikwambie mwandishi, hakuna mtu ambaye ana pesa kuzidi serikali. Serikali ya Tanzania ni tajiri kuliko mtu mwingine yoyote unavyoweza kudhani. Serikali hii ina vyanzo vingi vya mapato, vya fedha, vyanzo vya ndani kupitia rasilimali zetu, madini, milima, rasilimali za nini zile maliasili, utalii, unaelewa bana, uvuvi na mambo mengine mengi tu ambayo unaweza ukayaeleza. Serikali inapata kule fedha. Serikali inapata mikopo kutoka wa nchi wahisani na washirika wa maendeleo, inapata misaada. Kwa hiyo serikali ya Tanzania sio serikali maskini. Moja kati ya serikali tajiri duniani ni serikali ya Tanzania. Itashangaza kuona eti serikali imezidiwa ubavu wa kifedha na kikundi fulani ka watu ambako eti kanaenda kulipa watu shilingi 5,000 10,000 watu wafanye vurugu.
Serikali inaweza ikaamua, kwa mfano, ikiamua tu inalipa kila kijana anayetaka kufanya vurugu shilingi 20,000 asifanye vurugu. Serikali inaweza. Yaani kwenye na serikali ya Tanzania muundo wake unaanzia kwenye vitongoji, vijiji, mitaa, kata, wilaya, mikoa mpaka taifa. Kote kuna serikali. Yenyewe iandae mpango, ipeleke kwenye ngazi zote hizo serikali. Iseme hivi, kijana yeyote ambaye pengine kwa sababu moja ama nyingine amejikuta anashawishika kwa kupewa shilingi 5,000, apeleke taarifa yake hiyo ya ushawishi, nani kamshawishi, kwa mtendaji wa kata yake, kwa mtendaji wa mtaa wake. Akienda akatuambia kwamba yeye kaishashawishiwa na anajiandaa kufanya vurugu kwa sababu kashalipwa 5,000 yake, serikali isimkamate. Imwambie hiyo 5,000 kaa nayo, waliokulipa wapumbavu, tunakuongezea na 10,000. Tuone kama kuna kijana ataandamana. Manake tunataka kuaminishwa kwamba kuna serikali nyingine ina hela nyingi mno, inaweza kufadhili hizi vurugu nchini kuliko serikali halali ya Tanzania ambayo ina hela halali, kwamba eti haiwezi kudhibiti hayo. Kama issue ni wanahongwa hela, wanalipwa pesa. Sisi tuna uwezo wa kulipa pesa kama nchi. Yaani 10,000 10,000, waone kama vijana hapa hawatalinda amani.
Pesa zetu ni za kujikita kwenye maendeleo.
Ndio nachosema. Tumeambiwa wanaandamana na wamekubali kuandamana kwa 5,000. Wewe ungekuwa unataka kutumia mbinu mbadala watu ambao haikutoi wewe jasho, si una double tu ile amount? Kwa sababu yule anayewalipa wale vijana, inawezekana yule kaishaona kwamba serikali ya Tanzania maskini haiwezi kulipa vijana. Lakini hivi kwa nini hao watu wasiwekwe hadharani? Na Watanzania wakatoa ushirikiano kwa serikali? Jamani, kwenye kila mtaa kule kuna serikali, kila kijiji kuna serikali, kila kitongoji kuna CCM. Kwa mfano, wao wana muundo wao wa chama, wana mabalozi wa nyumba kumi, taarifa kule zipo. Nchi hii ingekuwa haina ulinzi na usalama bora, tusingekuwa hapa leo tunaongea hivi. Nenda kaangalie Kongo kule. Hapa ukijaribu tu, si unaona tayari wameshajulikana. Waziri mkuu jana akasema wameshawajua wote na mipango yao. Wameshaingia, anataka kulipa watu, wapige watu ili ionekane serikali. Wameshajulikana, wao walikuwa wanadhani hawajulikani. Sio kazi ya kitoto, ni kazi imefanyika. Ni kazi imefanyika. Kwa hiyo mimi bado nataka kuendelea kuamini kwamba vyombo vitafanya kazi yake kwa weledi kwa kutumia katiba ambayo ndio wameapa kuilinda. Watafanya kazi yao kwa weledi kwa kutumia sheria ambao ndio maelekezo yao makuu. Kwamba unapoona hata Magufuli alipokufa, nenda karejee yale mahojiano aliyofanya mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali Venance Mabeyo. Alisema Magufuli alipokufa ilibidi warejee kwenye katiba, yani katiba ndio maelekezo kwamba imetokea rais kafa madarakani, tunafanyaje? Wakaenda, bahati nzuri ibara 37 ibara ndogo ya 5 ya katiba iko wazi kabisa, ikawaambia sikizeni nyie makamanda. Akifa rais, makamu wa rais ndio anakuwa rais. Ndio tukampata Samia. Sasa mtu anakuambia hatuwezi kutenda, tunasubiria maelekezo ya waziri. Waziri sio katiba. Hamna mahala popote pale. IGP Wambura ameapa asema mimi Camillus Wambura naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Katambi na kwamba nitamlinda Katambi, nitafuata maelekezo yake. Hamna sehemu imesemekana hivyo. Yeye amesema mimi nitalinda katiba. Kwa hiyo inapotokea sehemu hatuelewi vizuri, hatujajiridhisha vya kutosha, turudi kwenye katiba, tunaiangalia tu inasemaje kwenye hili, kama vile ambavyo umekuja kunihoji leo. Mimi haya ninayokuambia siyatoi kichwani, nayatoa kwenye katiba. Na hii katiba mimi sijaandika mimi, na bahati nzuri hata wakati inaandikwa mwaka 77 mimi nilikuwa sijazaliwa. Sikuwepo mimi 77.
Madeleka, mtandaoni kuna vuguvugu la watu kutaka kuandamana na inawezekana ndio sababu mpaka serikali inachukua hatua hizi.
Ndio.
Kwa nchi yetu maandamano siku za hivi karibuni yamechukuliwa kama ni uasi, ni uhalifu. Wewe kama mwanasheria, mtaalamu wa sheria, maandamano
Kwanza, maandamano sio uhalifu, na mtu yoyote anayekuambia maandamano ni uhalifu hajui hii katiba. Kasome ibara ya 20. Ngoja kusomee ibara ya 20 ili tuondoke hapo kwenye huo mtanziko kwamba maandamano ni uhalifu. Maandamano yangekuwa ni uhalifu, Mei Mosi watu wasingeandamana, na mgeni rasmi kakaa pale. Ili iwe vurugu, ni namna ambavyo mmeshindwa kutumia mamlaka yenu na wajibu wenu kuyaratibu hayo maandamano yafanyike. Kwa mfano, ukiyaita maandamano ni vurugu, utaenda kupiga watu, utaua watu. Lakini ukijua maandamano ni haki, manake wewe uliopewa wajibu utawaambia waandamanaji wakupe taarifa ambayo sio chini ya masaa 48, maandamano yao wanataka kupitia njia gani. Na sisi Tanzania sio mara ya kwanza kufanya maandamano ya kisiasa au hata ya kijamii, na mara zote maandamano yalipofanyika yalisimamiwa vizuri na vyombo vinavyohusika kuhakikisha kwamba wanaoandamana wanafanya maandamano yao, lakini bila kuathiri watu wengine. Mifano hiyo iko ni mingi mno, nikianza kuitaja hapa muda hautoshi. Nataka nikusomee ibara ya 20. Ibara ya 20 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema hivi: kila mtu anao uhuru wa kukutana na watu wengine kwa hiari yake na kwa amani, kuchanganyika, kushirikiana na watu wengine, na kwa ajili hiyo kutoa mawazo yake hadharani na kuanzisha na kujiunga na vyama au mashirika yaliyoanzishwa kwa madhumuni ya kuhifadhi au kuendeleza imani au maslahi yake au maslahi mengineyo. Hiyo ni ibara ya 20 ambayo tafsiri yake maandamano yako humu yameruhusiwa. Kujieleza, watu wakijieleza wanatekwa. Ibara ya 18 imeeleza hivyo, ambako watu watakapokuwa wakiandamana beba mabango yao, ujumbe zao, wamelenga kumfikishia nani. Sasa ibara ya 18 inasema hivi: kila mtu A, anao uhuru wa kuwa na maoni na kueleza fikra zake. B, anayo haki ya kutafuta, kupokea na kutoa habari bila ya kujali mipaka ya nchi. C, anao uhuru wa kufanya mawasiliano na haki ya kutoingiliwa katika mawasiliano yake. Na D, anayo haki ya kupewa taarifa wakati wote kuhusu matukio mbalimbali muhimu kwa maisha na shughuli za wananchi na pia kuhusu masuala muhimu kwa jamii. Ni ibara ya 18. Mtu anakuambia usalama. Sasa maandamano yanatakiwa kufanyikaje? Kwa kuwa serikali imeshawajua ambao wanataka kuandamana, na mimi napenda kutumia fursa hii pia kuwaeleza, kuwaelekeza, kuwapa elimu, waende kwenye mamlaka husika, kwenye maeneo yao, wapeleke utaratibu wa hayo maandamano yao, kwamba sisi wilaya ya Nachingwea tunataka kufanya maandamano, tutayafanya siku fulani, tutapita maeneo fulani, na ujumbe wetu sisi utakuwa ni huu. Na wanaotaka kuandamana hawapangiwi ujumbe, yaani wao watakuwa na ujumbe wao wanaotaka wao, iwe ni katiba iwe ni nini, watajua wenyewe. Na sisi ujumbe wetu tunataka tumfikishie nani, kama ni mkuu wa mkoa, ni mkuu wa wilaya, ni nani. Sasa polisi ili kuwalinda hao, lakini pia kuwazuia watu wengine wasiokuwa na maslahi na yale maandamano wasije wakawaumiza hao wanaoandamana, polisi sasa wanatoa ulinzi. Ndio maana ya kutoa huo utaratibu. Na haya yakifanyika, nakwambia nchi inaendelea kuwa salama na inaendelea kuwa moja. Yakifanyika hayo, waandamanaji watoe, waende wakatoe taarifa kwa polisi, waende wakapeleke hiyo taarifa ikiwa ina maelezo ya kutosha, ujumbe wa maandamano, njia ya maandamano itakayopitia, hayo maandamano yanahusu kitu gani, wanataka kwenda kumuona nani, mwisho wa siku ndo apokee huo ujumbe wao. Anayetakiwa kupokea ataenda kupokea. Kama ni uwanja wa Taifa pale, atakaa na wasubiri, wataambiwa tupitieni. Tibaigana alikuwa anafanya hivyo, anawaambia pitieni hii njia huku, msipite hapa Kariakoo Msimbazi, hapa kuna watu wanafanya biashara zao, mtakuja kuwasababishia usumbufu watu wengine. Kwa sababu Marwa, sio kila mtu anataka maandamano hapa kwenye hii nchi, sio kila mtu. Lakini kama wewe unafanya biashara ambayo ni haki yako, haina maana anayetaka kuandamana hana haki ya kuandamana. Wewe andamana upande wako na huyu naye afanye biashara upande wake. Sasa kama yeye anatumia muda wake mwingi kwenda kuandamana, atakosa chakula, atakufa na njaa, hiyo ni shauri yake, mwache aende akaandamane. Lakini kisingizio cha kwamba maandamano ni vurugu.